Ni time ya mziki shule. Mziki umeshausikiliza ni wa kwake Diamond Platnum, unaitwa Mawazo. Mule ndani Diamond naamini kabisa utakuwa umemuelewa ni kitu gani ambacho alikuwa anamaanisha, si ndio? Mawazo yake yeye ameamua kuyatungia mziki ili kufikisha ujumbe kwa jamii na hadhira, si ndio? Na niko mtaani, nipo na mwanadada mzuri sana. Yes, japokuwa nimemzidi kiurefu urefu hivi. Sijajua shida ni nini, lakini tunapiga stori nyingi sana. Naamini pia neno mawazo lishaye kumsumbua au usikuta na mawazo ndani yake, si ndio? Yes, na kama kawaida nimeshika zangu zawadi zangu za wanangu wa nguvu kabisa, Tuni ya Bahari Rex Cargo. Tukienda sawa anakula moja hii hapa, si ndio? Inakuwa ni unyama, ni ushindi, ni mwingi sana kama Simba Sports Club dhidi ya Young Africa. Hatari. Mambo vipi?
Poa, kwema, fresh.
Kwema. Harakati. Hivi fresh. Fresh ina maana gani?
Yaani fresh labda ukute mtu niko poa tu.
Na yani umesema kwamba fresh ni kupoa.
Mm,
Kwa hiyo sasa hivi uko poa.
ndio.
Upoa wako unatokana na nini?
Mm?
Upoa wako wewe sasa hivi unatokana na nini?
Kutokana na vile unavyoishi nini. Mm.
Kwa hiyo unaishije?
Hivyo unavyoishi japo kuna vitu unakuwa unakutana navyo lakini unachukulia kawaida tu. Eh,
Unachukulia ni ulimwengu tuna ubinadamu, si ndio?
mm,
Sawa bwana, mimi naamini kabisa ni miongoni mwa watu ambao pia unapata nafasi ya kusikiliza mziki, lakini ukiachilia mbali kusikiliza mziki kunakuwa na vitu ambavyo unakuwa unawaza, si ndio? Yes, nataka nikuulize kitu kimoja. Hivi neno mawazo unalijua?
ndio,
Kuna mwanamuziki alishaye kuimbaga Mawazo anaitwa Diamond Platnum, na mimi ile ngoma yake pia unaijua.
ndio naijua.
Sasa tuachane na Diamond Platnum. Kwa hiyo ulivyoelewa ile mawazo ambayo Diamond alitumia, tuje na ile title mawazo. Mawazo ni hali ya kuwa na nini? Au mawazo ni kitu gani? Mawazo ni jambo gani kwa wewe unavyoona?
Navyoelewa mimi mawazo ni fikra zile mtu anazokuwa anazifikiria, labda kuna kitu kimemuumiza, kwa hiyo anakuwa anakifikiria, kwa hiyo kinampa mawazo, yaani kama stress tuseme. Eh,
Kwa hiyo stress na mawazo ni vitu viwili tofauti.
ni kitu kimoja, isipokuwa tu mawazo ni Kiswahili, stress ni Kiingereza. Eh,
Wewe ni situation gani ambayo ukiwa nayo kabisa unakuwa na mawazo vibaya mno?
situation ambayo labda nikiwa na mawazo, nikiwa labda naumwa, kuwa nafikiria vitu vingi, labda nina stress kidogo kwenye mapenzi, inanipelekea mawazo.
Tuje hapo hapo kwenye mahusiano na mapenzi, ndio nilipokuwa napataka uingie.
Mhm.
Hivi ukifanyiwa jambo gani au ukikutana na changamoto gani, I say, yani stress ya mapenzi na kuvuruga vibaya mno?
Mm. Kwa mfano labda mtu unampenda, baadaye mnakuja mnaachana, hivyo tu, yani inakupelekea mawazo mengi. Mm.
Ushawahi kuachwa?
Mm. Eh, nilishawahi kuachwa.
Uliachwa katika situation gani na hali gani?
Yani niliachwa na mpenzi ambaye bado nilikuwa nampenda, yani kuna vitu vingi tumefanya, kanifanyia pia nimemfanyia, kwa hiyo baadaye anakuacha tu katika mazingira magumu ambayo hutarajii kuachwa.
Sawa, ndio nataka nijue situation aliyokuacha wewe ilikuwa ni aina gani? Kwamba alikufumania, alikuta SMS au kuna jambo lote ambalo alilikuta kwako?
Mm. Bila kunifumania, hajawahi kunifumania, sikumfumania, lakini ile tu labda mtu ana move on, anaamua kutafuta na nini mpenzi mwingine na kukuacha wewe.
Sawa bwana, asante. Huyu ni mwanangu ambaye ametoa maana yake ya mawazo na I hope kabisa utakuwa umeelewa na imekaa poa sana na unyama. Lakini nataka uongee na wafanyabiashara.
Mhm.
Naamini wewe pia ni mfanyabiashara, si ndio?
Ndio.
Hivi kwa yule mfanyabiashara ambaye anasafirisha mizigo yake, labda anatoa nchi fulani kuleta nchi fulani, unafikiri ni changamoto gani ambayo huwa wanapitia sana?
Mhm.
Yaani kwa yule mfanyabiashara ambaye mfano labda wewe una biashara yako, si ndio?
Eh,
Kuna muda labda unaagiza mizigo yako kutoka China. Ni kitu gani ambacho kinakukera kwa watu wengine ambao wanatusafirisha mizigo yetu?
mm. Mm. Hapo sasa kunakuwa na changamoto labda na ni uaminifu, yaani kitu ni uaminifu pale. Mm.
Sawa, asante bwana. Sasa mimi nataka nikwambie kitu kimoja na uambie wafanyabiashara wengine, tunaangalia kideo pale, si ndio?
Mm.
Bwana, kuna hawa mabingwa wanaitwa Rex Cargo. Swala hilo la uaminifu uliozungumza, hawa jamani 100%. Ukiagiza mzigo wako kwa pamoja unakufikia vizuri na kwa uaminifu na kwa siku chache tu. So waambie wafanyabiashara wote, waambie hivi bwana, wewe mfanyabiashara ambao unatamani kuwa pata sehemu yenye uaminifu, karibu Rex Cargo upate huduma nzuri.
Kwa wafanyabiashara mnaohitajika labda kufikiwa na nini mizigo yenu kwa uhakika na usalama, msisite kuwaona Rice Cargo.
Rex Cargo.
Wanasafirisha mizigo kwa uaminifu na inakufikia kwa uaminifu. Haya.
Asante sana bwana. Yes bwana, ndugu yako anakuambia na ndugu yetu pia huyu hapa anasema safirisha mizigo na Rex Cargo. Sasa mimi nakubless hii hapa t-shirt Ya Rix Cargo, shike hivi tushike hivi. Yes, umeona hii eh? Yes, bwana, hii ni zawadi yako wewe kutoka Rix Cargo na kuwa ni unyama sana. Una lolote la kuongea?
Asante sana, nashukuru kwa hii zawadi. Mungu akubariki.
Asante sana pia. Yes, bwana, hii ni Mziki Shule, usiondoke. Yes, bwana, hii hapa ni time ya Mziki Shule na niko na ndugu yangu ameshika element yake. Ni naweza nikahisi, naweza nikafikiri na naweza pia nikajiuliza itakuwa ni bodaboda, si ndio mwanangu?
Yeah, of course.
Hivi kuna mtu ujue paka leo anajiuliza bodaboda ni nini kwani? Bodaboda ni mtu aina gani? Yaani bodaboda ni mtu anaposema nitie bodaboda. Bodaboda ni nani?
Bodaboda ni mtu ambaye anakuwa na usafiri ambaye ukimuhitaji anakuwa anakufikisha sehemu ambayo unahitaji. Yani ni usafiri bodaboda. Yani kusema unasema daladala basi na bodaboda ni usafiri vile vile. Kwa ili kusema kupata usafiri lazima utumie jina la bodaboda.
Kwani kunashindikana mtu kusema kwamba namhitaji dereva wa pikipiki?
Ya, inategemea na wewe mwenyewe utakuwa ni jina ambalo limezoeleka sana sana wewe mwenyewe kwa jinsi mwenyewe utaona ni rahisi kulitamka. Mwingine anaweza kusema kaniite bodaboda, nyingine pikipiki, dereva pikipiki, ya ni hivyo.
Neno gani ambalo kwako ukiitwa unakuwa una fly kati ya dereva pikipiki au bwana bodaboda?
Jina ambalo mimi nikiitwa nitafurahi dereva pikipiki.
Sio bodaboda eh?
Sababu bodaboda hata sijui limetokea wapi maana limekuja tu lakini watu wengi wameelezea bodaboda. Yeah.
Asante sana bwana. Mimi naamini pia tukiachia masuala alizopiga story mbili tatu, lakini pia bwana tunafuatilia mziki.
Yeah, of course nafuatilia.
Mziki ni wanasema mziki ni kama ninaweza kusema pia mziki ni afya, lakini pia mziki ni burudani.
Ndio.
Bwana, kuna msanii fulani anaitwa Diamond Platnumz, yeye aliimbaga nyimbo inaitwa Mawazo kipindi kinyuma hivi kidogo, unakumbukaga?
Yeah, naikumbuka.
Yes, sasa yeye kwa mawazo yake aliamua kuyatumia njia kufikisha ujumbe kupitia mziki, si ndio?
Ndio.
Sasa mimi nataka tuzungumze lile title, ile jina la Mawazo. Hivi kwa upande wako wewe ndugu yangu, mawazo ni hali ya nini au mawazo ni kitu gani?
Mawazo kwa mtazamo wangu ni hali ya kufikiri kitu ambacho kitakuja kutokea baadaye, yani kitu ambacho umekipanga baadaye. Ndo maana ya mawazo. Kwa mfano, unaweza kusema sasa hivi nimekaa nawaza, je, maisha yangu yatakuwaje baadaye? Unakaa unawaza nifanye nini ili nije nifikie malengo yangu. Kwa mawazo maana yake ni hali ya kufikiri kitu ambacho unakitarajia baadaye. Yeah.
Hivi wewe unakuwaga na mawazo ya aina gani kwa upande wako, au kwenye hali gani ikifika lazima mawazo yaje?
Kwenye hali gani ambayo ikifika? Of course kwa mimi kijana, mawazo ambayo sasa hivi nawaza ni kwa ajili ya maisha yangu na familia yangu. Kwa hiyo yani mawazo ambayo yananisumbua sana ni hayo. Lakini kuhusu mawazo labda sijui nini, ni vitu vidogo vidogo ambavyo vinafikirika tu na siku mbili, lakini mawazo ni kitu ambacho ni kinafikirika kwa muda mrefu, ni plan ambazo zinakuja kutokea baadaye. Yani ni kitu ambacho unakaa unawaza, je, hichi ninachowaza ni sahihi? Yeah, ni hivyo.
Sawa bwana, mwanangu ameeleza kwa kina na vizuri kabisa. I hope kabisa mtakuwa mmemuelewa Mziki Shule na shule yake umeelewa maana yake ya mawazo, ameitoa vizuri sana. Congratulations sana. Lakini nataka tupige story moja bwana. Mimi naamini wewe ni dereva bodaboda, si ndio? Dereva pikipiki bwana.
Yeah.
Unaona hata mimi nilishakali dereva bodaboda, dereva pikipiki. Najua kabisa kuna wale wafanya biashara ambao wanaagiza mizigo yao wanakutuma wale. Bwana kachukue mzigo wangu katika sehemu fulani. Hivi unafikiria wale ambao wanaagiza mizigo labda China, Thailand, Uingereza, unafikiri ni changamoto gani ambayo huwa wanapitia sana kutoka kwenye makampuni ya mengine mengine haya?
Changamoto inayotokea hapa ni uaminifu. Unakuta kitu umeagiza kutoka nje lakini kinakuja sicho ambacho umekitarajia, au kinakuja kile ambacho umetarajia lakini kiko kwa namna nyingine ya tofauti. Kwa hiyo changamoto zipo ni nyingi, lakini changamoto zipo, lakini zipo ambazo zinaelezeka na nyingine wanaachaga tu hivyo.
Sawa bwana, mimi nataka uwashauri wafanyabiashara wote, lakini pia hata wale ambao wanakutumaga bwana, kanichukulie mzigo wangu fulani bwana, kuna miongoni mwa kampuni inaitwa Rix Cargo. Sema Rix Cargo.
Rice Cargo.
Yes bwana, hawa ni mabingwa ambao wa usafirishaji ambao wanapatikana hapa hapa Bongo pale Lumumba Complex. So nataka uwashauri wafanyabiashara wote pale ambapo wao wanafanya hii biashara ya kusafirisha mizigo kutoka China mpaka Tanzania, si ndio? Nataka uwaambie hivi bwana, mimi naomba sasa hivi nilikuwa naleta mizigo yenu niwe naichukua Rix Cargo. Au washauri tu kuhusu Rix Cargo.
Kuhusu Rix Cargo, of course, kuhusu delivery,
Yaani mimi nachotaka uambie tu bwana, sasa hivi wafanyabiashara wote tumieni Rex Cargo.
Kuhusu wafanyabiashara wote mwe mnatumia Rex Cargo kwa sababu kampuni zipo ni nyingi, lakini unapokuwa unachagua kampuni basi unajaribu kuangalia kampuni ambayo inaaminika. Kwa hiyo mkijaribu kwa kutumia Rex Cargo huenda ikakuletea kile ambacho wewe mwenyewe unatumaini. Kwa hiyo Rex Cargo ndo habari ya mjini.
Asante bwana, Rex Cargo ndo habari ya mjini. Sasa mimi nakubless hii hapa t-shirt mwanangu. Ichukue, itoe kwanza hii t-shirt. Itoe kwanza hii t-shirt mwanangu, hii ni unyama. Mimi naamini unakaa humu mwanangu, unakaa. Humu unakaa mwanangu. Umeona hii? Hawa tunu ya bahari bwana Rex Cargo. Sasa hii hapa ni ya kwako sasa mwanangu, au sio?
Yeah, asante.
Yes, bwana, pamoja sana ndugu yangu.
Yeah, asante sana.
Asante sana bwana, tumemalizana na mwanangu bwana, usiondoke, ni The Code. Bwana wewe, wanasema love kwa mbali, chuki mwanzo mwisho bro, si ndio? Ni miongoni mwa maneno ya Mheshimiwa Naibu Waziri wa Sanaa, Utamaduni na Michezo, Mheshimiwa Hamisi Mwinjuma Mohamed, miongoni mwa ngoma zake kali sana. Lakini miongoni mwa mstari mwingine anasema kwamba tafuta hela za kutosha ila usipige nazo picha, si ndio? Kausha mosha takufundisha, si ndio? Amua mwenyewe, tazika utasafirisha, alafu hakuna wa kukuombea dua kukwambia kuwa umekuwa. Yes, bwana, ilikuwa poa tu, ilikuwa safi. I hope kabisa ilikuwa njema na ilikuwa nzuri kabisa. Umepata elimu na umeburudika na umeelimika vizuri zaidi ndani ya The Code. Nusu saa tumetosha kutuhabarisha, kukuelimisha na kukupa vitu ambavyo unique, naweza nikasema hivyo, si ndio? Thank you kwa muda wako ambao umetenga kuanzia pale tulipoanza mpaka sasa hivi. Mimi naitwa Baisa Nyamtinge Boy, nyuma kamera anaitwa Director OG, si ndio? Asante Tunu ya Bahari, Rex Cargo ndo amesimamia mziki mzima huu ndani ya Kiamshule, lakini chapter zile 5 amezisimamia wao. I hope kabisa ilikuwa poa. Mimi naitwa Baisa Nyamtinge Boy, niseme hivi, usiku mwema.